Mwaka huu mwezi wa pili, unajua kutakuwako na uchaguzi wa Afrika, wa chairman wa Afrika, na unajua itakuwa ngumu sana kwa Raila kutafuta kiti cha Afrika asuluhishe matatizo ya Sudan, Southern Sudan, asuluhishe matatizo ya nchi ambazo zinapigana, kama huwezi suluhisha swala dogo tu la kuteka nyara kwa watoto. Unajua itakuwa kama kupanda Mount Everest. If kama huwezi suluhisha mzozo kidogo ambayo iko nchi yako, utaweza kwenda kusuluhisha nchi 52? Na kama mambo itaendelea hivi ilivyo, unajua hata Raila ataanguka kuliko vile alianguka 1992. Ataanguka vibaya sana. Na unajua kuanguka kwa Raila sasa haitakuwa jambo baya kwa watu wachache, sasa ni Kenya itakuwa imeanguka. Kwa hivyo tumekuwa na miaka 2 hapa Nakuru ya uongozi na hata Kenya kwa jumla. Lakini hata kama ingekuwa ndovu, miaka 2, ndovu huzaa na miaka 2. Kwa hivyo kama ni ndovu tayari angekuwa na mtoto. Kama hakuna maendeleo inaonekana kwa muda wa miaka 2, then it seems kuna shida kidogo. Ninauliza gavana wetu Susan Kihika, hakuna haja ya kubeba maji kwa kichungi. Kuna watu ambao hawakusaidii kabisa, hao wanahakikisha ya kwamba unaendelea kuingia kwa shimo zaidi. Watu wengi ambao gavana wako kwa serikali yako wanaomba viti vya ubunge. Sasa atauza sera zako lini kama yeye anaenda kuomba kiti cha ubunge? Wengi wanatumia magari ya county, wanatumia rasilimali za county kujiombea viti. Mi nauliza governor, kwa mwaka huu, as a new year resolution, ng'oa wale watu ambao ni mzigo kwako, ng'oa wale ambao hawakusaidii kudeliver. Na usipofanya hivi, kuna watu watakuangusha kwa sababu wanatafuta viti, na wengi hata hao wanatafuta viti, kuviona hizo viti ni kizungumkuti. Kwa hivyo what they are doing, wanakuendelea kukuweka kwa shimo. Watu hao wengine umewapatia idara, na ukiangalia hizo idara, the absorption rate ya pesa ambazo tumepatia iko chini, na kama absorption rate iko chini, then it means hakuna maendeleo. Kwa hivyo mimi governor, mwaka huu mi ningekuomba ya kwamba uhakikishe ya kwamba umeosha nyumba yako, na kwa sababu usipoosha, basi mvua ikija, mafuriko itabeba kila kitu. Kuna watu pia kwa county umepata ya kwamba zile sehemu ambazo tunaokota kodi, ukiangalia kwa stage, ukiangalia parking, unapata parking nyingi zimeandikwa reserved. Sasa unapata ya kwamba kuna mikora imechukua parking ikaweka reserved, wao ndio wanalipwa badala ya county. Mimi nauliza na tumeuliza mpaka finance committee na committee ambayo ni ya budget iangalie hizi parking ambazo ni reserved ni za akina nani ambazo zimejaa huku. Ukienda hapa pote, wale watu sasa wanalipa kodi ni wachache. The reason, kuna mikora imechukua hizo parking na zingine imechukua mpaka pahali ya kuuzia kwa soko na nini kaniwiki. Hao ndio watu ninasema, governor, wewe fagia, kwa sababu usipofagia utafagiliwa. Na mimi kwa majina naitwa Karanja Wamariamu, wodi yangu ni Naivasha East. Na hivi leo nafikiria Wakenya wana furaha na Wakenya wana kila nia na wana kila sababu ya kufurahia, kwa sababu unajua wiki hiyo yote imepita, kumekuwa na hii mtafaruku wa kuhusu abduction ama watoto kutekwa nyara, na mzazi akiona mtoto wake akiwa hai, nafikiria hakuna jambo la kufurahia na la kusifia kama hilo. Na mimi yangu ningeomba ya kwamba mwaka huu, hata wiki hii kabla haijaisha, ama mwezi huu kabla haujaisha wa January, kuwe na National Prayer Interdenominational Day. Watu wote wawe wakusanyike pahali popote pale, ili tuweze kuombea taifa hili letu tukufu. Unajua rais alisema ya kwamba hata kuna mapepo tuombee, hata hiyo mapepo rais alisema yaishe. Kama yako kwa hewa, tuhakikishe ya kwamba yanaisha, ili Kenya yetu iweze kuendelea mbele. Hakuna mtu anataka kuishi nchi ambayo ina mtafaruku, Nchi ambayo ina wasiwasi hakuna. Kwa hivyo sisi jambo la kwanza ni furaha na kushukuru Mungu ya kwamba wale wazazi ambao wamekuwa hawakusherehekea Disemba, hawakusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu, sasa wana kila sababu ya, na wale hawajapatikana tunauliza ya kwamba Mungu naye na watu ambao wanahusika waguzwe na roho ya Mungu waweze kuachilia watoto hao ili na wao waweze kurejelea familia zao. Na unajua mwaka huu mwezi wa pili, unajua kutakuwako na uchaguzi wa Afrika, wa chairman wa Afrika. Na unajua itakuwa ngumu sana kwa Raila kutafuta kiti cha Afrika asuluhisha matatizo ya Sudan, Southern Sudan, asuluhisha matatizo ya nchi ambazo zinapigana, kama huwezi suluhisha swala dogo tu la kuteka nyara kwa watoto. Unajua itakuwa kama kupanda Mount Everest. If kama huwezi suluhisha mzozo kidogo ambayo iko nchi yako, utaweza kwenda kusuluhisha nchi 52? Itakuwa ngumu. Na ndiposa tunasema ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba Kenya ina sifa nzuri kama Raila anataka kiti. Na kama mambo itaendelea hivi ilivyo, unajua Raila ataanguka kuliko vile alianguka 1992. Ataanguka vibaya sana. Na unajua kuanguka kwa Raila sasa haitakuwa jambo baya kwa watu wachache. Sasa ni Kenya itakuwa imeanguka. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba Kenya ina rekodi mzuri mwaka huu, ili wakati Trump akiingia uongozini hii Januari asiseme ya kwamba Kenya haina rekodi mzuri na kwa hivyo hakuna mtu wa Kenya anatakikana kuchaguliwa. I think the best thing we should do, it is to cleanse Kenya so that iwe na face mzuri kwa Afrika, ili tukipeleka candidate wetu ataweza kuchaguliwa na nchi zote. Lakini kama tutaendelea na hii mambo kidogo kidogo, mi naonelea ya kwamba Raila ataanguka, tutaenda kumchukua huko. Yeye hawezi hata jileta, ile kuanguka ataanguka, hawezi jirudisha Kenya. Kwa hivyo the only thing we can do to make sure that Raila succeed is to make sure that Kenya has a good human right record, to make sure that Raila amepita. Otherwise mambo itakuwa kizungumkuti. Number two, sisi na ukiangalia vile mambo imekuwa, tumekuwa na miaka 2 hapa Nakuru ya uongozi na hata Kenya kwa jumla. Lakini hata kama ingekuwa ndovu, miaka 2, ndovu huzaa na miaka 2. Kwa hivyo kama ni ndovu tayari angekuwa na mtoto. Kama hakuna maendeleo inaonekana kwa muda wa miaka 2, then it seems kuna shida kidogo. Na ukiangalia vile Nyandarua walifanya, niliona Gavana Badilisha ametumua wale mawaziri ambao hawafanyi kazi. Nikaona ya kwamba President William Ruto naye wale ambao ameonelea ya kwamba hawatendi amefukuza. Mi nauliza gavana wetu Susan Kihika, hakuna haja ya kubeba maji kwa kichungi. Kuna watu ambao hawakusaidii kabisa, hao wanahakikisha ya kwamba unaendelea kuingia kwa shimo zaidi. Watu wengi ambao gavana wako kwa serikali yako wanaomba viti vya ubunge. Sasa atauza sera zako lini kama yeye anaenda kuomba kiti cha ubunge? Wengi wanatumia magari ya county, wanatumia rasilimali za county kujiombea viti. Mi nauliza gavana kwa mwaka huu, as a new year resolution, ng'oa wale watu ambao ni mzigo kwako, ng'oa wale ambao hawakusaidii kudeliver. Na usipofanya hivi, kuna watu watakuangusha kwa sababu wanatafuta viti, na wengi hata hao wanatafuta viti, kuviona hizo viti ni kizungumkuti. Kwa hivyo what they are doing, wanakuendelea kukuweka kwa shimo. Watu hao wengine umewapatia idara, na ukiangalia hizo idara, the absorption rate ya pesa ambazo tumepatia iko chini, na kama absorption rate iko chini, then it means hakuna maendeleo. Kwa hivyo mimi governor, mwaka huu mi ningekuomba ya kwamba uhakikishe ya kwamba umeosha nyumba yako, na kwa sababu usipoosha basi mvua ikija mafuriko itabeba kila kitu. Kwa hivyo mimi yangu ni kuhakikisha niwaambia governor, osha nyumba yako. Number 3, county revenue, own source revenue, kumekuwa na shida. Juzi tumesikia kwamba more than 700 million haikuokotwa ama iliokotwa na haionekani.
Mi nauliza governor ya kwamba kuna zile streams za kuokota kodi ili pesa hizo ziweze kutusaidia, kwa sababu ukiangalia uchumi ule vile inaendelea, unless counties are assisted by own source revenue, then there is a big difference na kutakuwa na shida kubwa ya maendeleo. Kwa hivyo mi nimeonelea, ninaambia governor, wacha tuwe na pay bill. Wacha hizi pay bill, counties zinaweka pay bill 10, 20, sijui 10 na kitu, hata zingine kaunti zingine na pengine hata hapa zina majina ambayo haieleweki. Kwa hivyo bill ya kukusanya pesa za ushuru wacha zote ziwe na stream moja, so that hakuna hizi pesa zitapotelea. Kama ni za PGH, kama ni pesa za watu ambao wa matatu, kama ni pesa ambazo ni za stage, zihakikishwe ya kwamba zimewekwa kwa stream moja, so that tunaweza jua ya kwamba hizi pesa zimeingia na zingine. Hii mambo ya kuwa na account sijui 20 na ngapi, kama vile controller of budget alisema, hiyo ndio mambo hatutaki, kwa sababu ndiposa tunaona ya kwamba pesa zetu hazifiki. Kuna watu pia kwa county umepata ya kwamba zile sehemu ambazo tunaokota kodi, ukiangalia kwa stage, ukiangalia parking, unapata parking nyingi zimeandikwa reserved. Sasa unapata ya kwamba kuna mikora imechukua parking ikaweka reserved, wao ndio wanalipwa badala ya county. Mimi nauliza na tumeuliza mpaka finance committee na committee ambayo ni ya budget iangalie hizi parking ambazo ni reserved ni za akina nani, ambazo zimejaa huku. Ukienda hapa pote, wale watu sasa wanalipa kodi ni wachache. The reason, kuna mikora imechukua hizo parking na zingine imechukua mpaka pahali ya kuuzia kwa soko na nini kaniwiki. Hao ndio watu ninasema governor, wewe fagia, kwa sababu usipofagia utafagiliwa, na hiyo that is obvious. Kwa hivyo mi naonelea hayo na ni lazima yatimike. Mwisho, unajua tumesema ya kwamba kwa Senate devolution inaangaliwa na Senate. So if Senate haina nguvu ya kuweza kuoversee na kuhakikisha counties zinapata pesa, then devolution itakuwa kwa shida. Mwaka huu Senate ilipitisha kara, na ile kara ilipitisha inaua assembly. Mwaka huu assemblies zimejaribu kusema ya kwamba ziongezewe pesa. Up to today things are bad. MCAs are crying all over the country kwa sababu ya ile mambo imeendelea. Tumesema ya kwamba kuwe na county iwe na kama the Parliamentary Service Commission ili waweze kuhakikisha ya kwamba they control their own resources. Lakini tunaona ya kwamba kuna shida kwa sababu haya mambo hayatakikani. Sisi tunasema hivi na nimesema hivi na nitaendelea kusema, Nakuru tusiwe na mtu ambaye hawezi simamia mambo ya Nakuru. Currently hatutaki kuwa na a voting machine in the name of a senator. Kuna watu ambao fikira wakichaguliwa fikira inaenda recess. So wanabaki wakiwa kwa kichwa tabula rasa, such that they only become voting machines. Wakati ukiwauliza mswada, hawezi kuambia mswada ilikuwa namna gani. Yeye ni tabula rasa, hakuna kitu anafikiria. Yeye akiambiwa vote, ana vote, hata hajui. Na tumeona hii ikitendeka kwa Senate. Watu wengi hapo they cannot tell you motion inaanzaga hivi inamalizikaga hivi. Kuna watu hata hawajawahi make a maiden speech 2 years down the line. Na ndiposa tunasema Nakuru does not and will not agree and accept a voting machine in the name of a senator. Kwa hivyo tunataka mtu ambaye atalinda devolution, tunataka mtu ambaye akichaguliwa atasimama na msimamo. Umeona mwaka huu kuna watu wengi ambao hata hawajui walivoti nini ama wanavoti nini. Kwa hivyo kwetu Nakuru tunasema ya kwamba lazima mwaka huu tuhakikishe ya kwamba yule mtu anachaguliwa kwa Senate anaelewa what devolution is all about. Kuna watu hata ukiuliza devolution ni nini hawajui. Kuna watu ukiuliza dola ni nini, they cannot tell you. Hawajui ya kwamba ili kugawa pesa you require division of revenue. Hawajui. Kwa hivyo tunauliza watu wengine, mbona Nakuru haina pesa? They cannot tell you. Hawajui kama pesa zinaongezewa juu ama chini. Ukiangalia mwaka huu vile tumeona pesa zimegawana hata kulingana na poverty level. Kuna watu ambao hawawezi kukuambia kwamba poverty index ni nini. And yet huyo mtu alichaguliwa this year.
Na mwaka ambao unakuja tuanze kuangalia wale watu ambao wamekuwa, na ndiposa nimesema counties ambazo ziko na sana sana assemblies, wacha assemblies zitoe senators na wacha assemblies zitoe speakers wa hizo mabunge. Hii mambo ya kuleta mtu ambaye haelewi devolution ni nini, anakuja hata akienda bunge hajui, that is what is killing the assemblies. Senate imekuwa ikisiphon the powers of the assemblies. Siku hizi wamehakikisha MCAs hawakuna pahali wanaweza enda, hakuna pesa za maendeleo, hakuna pesa za kufanya nini. Kwa hivyo hiyo mambo ndio tunasema ya kwamba Senate ihakikishe ya kwamba mambo ya devolution yanaendelea na devolution haiuawi. Hii mambo ya kunyima MCAs pesa, Ward Development Kitty, President ulituahidi Ward Development Kitty, ukatuahidi autonomy ya assembly. Mwaka huu kwa sababu ni mwaka mpya, please our dear president, make sure that Ward Fund, kama vile kuna CDF, kama vile kuna Senate oversight, kama vile mbunge ana CDF na women rep ana GAV. Kwa nini MCA hana kitu? Ati akienda anaweza sema ya kwamba anaweza jenga. Kwani MCA ni mtoto wa Nyang'au? Hakuna. Hiyo ndio tunasema ya kwamba MCA anapigwa ground. Kwani MCA ni nani? Yaani MCA amekuwa punda wa jangwani. Hiyo ndio tunasema ya kwamba hamarĩtwa njĩtagwo Karanja, ndĩ MCA wa Naivasha East, na ũmũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ twaigua andũ arĩa maranyitĩtwo mĩgwate gwĩ ciana cionekanire. Gũtirĩ ũndũ we bata na wĩ gĩkeno mũciari akĩona mwana wake e mũgima, akoretwo atĩ mweri ũmwe, wiki igĩrĩ, wiki ithatũ ndaronekaga. Mũciari agathomithia mwana kuma nathari, agathomithia secondary, akendia mboga, akendia ng'ombe, mĩgũnda yake akendia, akendia kila kitu athomithie mwana. Rĩrĩa mwana akinyĩrĩrwo atĩ no amũteithie rĩ, mwana agatuĩka atĩ nĩora, na mwana ti marigũ atĩ nĩ mahihinyirwo mamondoka, ũgakora mwana nĩorire. Koguo rĩrĩa waigua mũciari nĩona mwana wake, kĩu nĩ gĩkeno, na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, nĩgetha maũndũ maya mathire, iĩ nĩ ngũria president etane National Prayer Day, andũ macigĩane interdenominational moke mahoere bũrũri, tondũ mũndũ ũrĩa ũragwata ũranyita andũ mĩgwate ona kwa Ngai ena kĩrumi. Ũngĩigua atĩa ũngĩkora mwana waku wendirie ng'ombe, mwana waku ũtũraga wĩkĩte atĩ ndaroneka, ũgaitũraga hau. Rĩu kĩrĩa tũreka, ciana kũra, tũroraga aciari tũkamekĩra mũrimũ wa meciria, tondũ mwana waku angĩũra ona gwĩciria ndũngĩhota, ũgũtũra ũrĩraga nginya rĩ? Maithori mau ma andũ arĩa othe marorĩte, mũciari akora, kũrĩ angĩ mararwarire, andũ arĩa maranyitana mĩgwate, maithori mau onawe marogũcokerera, onawe ũrona thĩna mũnene gũkĩra mũciari ũcio, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũgwĩka ũguo ũkanyita mwana wa mũndũ rĩ, onawe ũtakĩrĩ tha ũkanyita mwana wa mũndũ, no kaigua atongoria angĩ rĩ makĩnyita kaũndũ kau na itherũ, maũndũ marĩa ũranyita na itherũ onawe no magagũcokerera, na gũtirĩ wa thĩ ĩno ũthiaga igũrũ. Koguo kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩ thĩna gwĩ bũrũri na nĩ an international crime, na yagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo ũguo. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ Ngai ateithie, tondũ gũtingĩkorwo mũciari araruta wĩra mũnene, mwana arenda gũtuĩka, mwana nĩ ndagĩtarĩ, etĩirwo ndagĩtarĩ e university, ũmũthomithĩtie kũu guothe, rĩrĩa arathiĩ mũrĩmo atĩ mũndũ nĩ ora. Rĩu koguo niĩ nguga maithori marĩa aciari acio mararĩrire, we ũranyitanire mĩgwate na we ũratũmanire ũtakuĩte, ũrocokererwo nĩ mangũ mau, na andũ ũgĩe na thĩna nginya thĩ ng'ima ĩmenye atĩ we wĩ mũrume igũrũ na thĩ, ona kwa ngoma wĩ mũrume. Number 2, nĩ tũkũria thirikari ĩharakishe ũhoro wa IEBC. Ũngĩrora Naivasha East, niĩ harĩa wakiricaga, itũra rĩu nĩ inene mũno, na itũra rĩaneneha ona wageria kũrĩma barabara icio itirahotekekana, wageria mbia iria ũrona gũkũ itiraigana. Koguo nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, mĩhaka ĩgaywo kũringana na andũ arĩa me kũu, nĩgetha sehemu ici nene mostly gũkũ gwitũ Naikuru cinyihanyihio. Gwĩ tũwondi twĩna andũ anini, na gwĩ tũwondi tũnini ũrorũra na maithikiri, na kwĩ wondi ũngĩũrũra magũrũ ũgĩcaria gĩtĩ ũkũre ũtarĩ warĩkia, ũkue nĩ gũkũra ũtarĩ warĩkia kũgomania. Koguo nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, reke mĩhaka ĩgaywo nĩgetha ta Naivasha, Naivasha nĩ sehemu nene mũno, ĩgayanio nĩgetha maendeleo mahote gũkinyĩra andũ. Ũhoro ũyũ ningĩ wa andũ gwĩciragia atĩ we tondũ nĩ wathurirwo.
Atĩ hakiri cia andũ acio othe magũthurire rĩ, wekĩrire kĩondo, rĩu we nĩwe meciragĩria. I think ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. We ndwathurirwo atĩ tondũ wĩna hakiri gũkĩra andũ arĩa angĩ. We wathurirwo tondũ warĩ na opportunity na Ngai nĩ akũhete. Na nĩ kĩrumi gwĩciria atĩ andũ arĩa mathurĩtwo na we arĩa nĩ kĩrumi gwĩciria atĩ andũ arĩa magũthurire atĩ hakiri ciao rĩ nĩ ciathire recess kana hakiri ciao rĩ nĩ magũkombeire. We ndũrĩ tu wĩna hakiri gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo tũroria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wathurirwo ũragia ground ĩraiga atĩa? We tiga gwĩciria atĩ wĩ mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ, atĩ rĩu we nĩwe, atĩ rĩu we nĩwe know all. Wĩ know all na ndũrĩ kĩndũ ũĩ, ona mbunge ndũrĩ waria. We wĩ know all na ndũrĩ nginya mũswada ona ũmwe ũrĩ watwara mbunge, ndũrĩ motion ũrĩ woria, ndũrĩ bill ũrĩ wathondeka, ndũrĩ statement ũrĩ woria. Ũracoka wĩcirie atĩ do not be a voting machine. Tiga gũtuĩka voting machine atĩ o kĩrĩa waigua na ndũrĩtie andũ aku ũgathiĩ ũgaikia, waigua kĩna ũgathiĩ ũgaikia. Andũ arĩa magũthurire morie nĩ ogĩ gũkĩra kĩrĩa wĩkĩte, tokorwo nĩ mbia warĩ nacio kana waimĩte gwa gĩtonga, no ti hakiri wĩna nyingĩ gũkĩra arĩa magũthurire. Na nĩ ngoretwo ngĩthomithia secondary school, ndĩ mwarimũ wa Gĩthweri na history. Na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩna kĩagago ta system ĩtarĩ yatuĩka tested. System yothe nĩgetha ĩtuĩke acceptable na ĩhote gũkorwo nĩ competitive worldwide, no nginya system ĩyo ĩkorwo nĩ tested na ĩkorwo nĩ ĩramenyeka. 844 nĩ tuoĩ from 1985 yaimĩte Canada na ĩgĩtestwo. Na koguo rĩ, system iria ingĩ either nĩ British system kana nĩ iria ingĩ, nĩ system atĩ ũngĩthoma ũthiĩ thĩ ĩno wandĩkwo. Rĩu ndagĩka ĩno twĩkorete kĩhĩngĩcĩ gĩa gĩthomo, na andũ arĩa moĩ na ataaramu nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, twĩtaga pedagogical quagmire, atĩ twĩna handũ tũingĩrĩte gĩgĩthomo rĩ tũtaramenya. Andũ aingĩ nĩ megũkwĩra twĩ ina lacuna. Rĩu tondũ aciari nĩ mũratũ ũmũthĩ nĩ mũtwarire ciana rĩ, ũĩ irathiĩ gũthoma kĩ grade 9, ũĩ irathoma kĩ na ndũrĩ weka. Ona arĩa andĩki a marũa ĩ, andũ andĩki a mabuku rĩ, ndagĩka ĩno tũraiguire ira makĩnegena, ona matiũĩ marathiĩ gũthomithia kĩ. Nĩ ũru gũte generation ng'ima na gũtest atĩ ũrenda kũgeria ciana igatuĩka kĩ. Rĩu ũkageria system, na nĩkĩo twaigĩte atĩrĩ nginya rĩrĩa UDA yekaga campaign, system ĩno nĩ twaigĩte atĩrĩ, ĩno ya CBC rĩ, twaigĩte system ĩno ĩkombainwo ĩtuĩke kĩndũ hatarĩ. Na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ tũngiuga tũraka irathi na irathi ingĩ rĩ irakomwo nĩ ng'ondu. Secondary school kwĩna irathi njega tondũ rĩu ndagĩka ĩno ciana ingĩathiĩ form 1, no rĩu ndagĩka ĩno tũrateng'erania na gwaka irathi na nĩ mbia iria gũtarĩ. Tũrera andũ a CDF make irathi, na nginya mbunge acio aingĩ rĩ morĩire tu, aingĩ nĩ standard 2, ona ndaramenya atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ tũreta gĩa CBC nĩ kĩ, they don't know. Arabu ũracoka ũkamera atĩrĩrĩ, MPs construct classes, maraka irathi na aingĩ ona matiramenya maraka kĩ, aingĩ ona maraka tondũ nĩ biacara. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, ona ũgĩakaga physical structures, you must make sure atĩ system gĩthomo kĩrĩa kĩrathomithio, the content atĩ ĩrĩa ĩho nĩ ĩramenyeka nĩ ndũ. Koguo nĩ ndĩramakĩra mũno aciari tondũ irathi nyingĩ ti njake. Gwĩ ciana ndagĩka ĩno igũkorwo ikiurĩrwo tondũ gũtirĩ kĩ irathi. Aigua mbunge ingĩ makiuga itigarĩte irathi ithatũ atĩ nĩ gwakwo gwaka kaĩ na mbia cigana. Koguo nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, we must sit down na tũ review system ĩno ya gĩthomo tũtanate ciana citũ in a generation. Tũgakorwo na ciana, tũgakorwo na handũ, tũgakorwo na gap ya ũgĩ ya gĩthomo, tondũ twathire ithuĩ twathomire rĩ, ithuĩ twathomire system ĩyo twathomire rĩ, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũroka gwĩka experiment na ciana iria tũteciarĩire. Andũ aingĩ arĩa maratindĩka system ĩno, ciana ciona itirathomera gũkũ, ciĩ mũrĩmo, ciĩ kũrĩa, no ciana cia thĩni nĩcio rĩu ireka gũkũ na ngini tugaga atĩ nĩ ngini experience, nĩ mbĩa iragerio atĩ ũrĩa gĩthomo kĩngĩhana atĩa, na we waku hĩndĩ ĩyo rĩ arathomera mũrĩmo. Rĩu nĩ ndagĩka ya mũciari aciara mwana akamenya agatuĩka kĩ, no ti ũgaciara mwana ũgeterera Ngai oke amũtue kĩrĩa akamũtua, yagĩ ngoma angĩũka amũtue mũici. Rĩu koguo andũ arĩa nĩ matige gũthaka na gĩthomo gitũ. Let us be serious na issue ya gĩthomo. Waziri ũrĩa ũrathurirwo, waziri nake nĩ tũramwĩra nĩ ũraigire kĩgeranio nĩ gĩkuma gĩa form 4 na gĩkĩ no nayo grade 9 nayo nĩ ũraigire ũhoro ũcio wa igeranio iria irekirwo. Reke tũgĩe na igeranio ingĩhota mwana ũyũ no aime haha athiĩ India amenye ũhoro wa gũthondeka mahĩndĩ, ndagĩtarĩ, mũndũ aime haha atuĩke wakiri. No rĩu ũrĩa mũrenda Inyuĩ mũrenda tũtũre na Kaminwa me marũya, mũrenda tũtuĩke na Danson Omari me marũya, tondũ ciana cia thĩni rĩ mwagĩciũraga na system ya kũgeria tarĩ ngũha tũrageria gũcarĩria ndawa.